Vijana oye! Ndugu wananchi, kutukaribisha katika eneo hili la Bweleo. Sasa naomba niendelee na hotuba yangu nilipanga kuisoma katika ufunguzi wa kituo hichi. Naomba niungane na wote walionitangulia kwanza kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Ali Mwinyi kwa kuendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulipita na kuomba ahadi mbalimbali kwa wananchi katika majimbo yote na shehia yote Unguja na Pemba. Lakini leo yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunatekeleza na tunatekeleza kwa vitendo. Ujenzi wa kituo hichi ni miongoni mwa ahadi ambazo ametoa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, na nataka nimwambie tu sisi wasaidizi wake tuko nyuma yake bega kwa bega kuhakikisha kuwa tunatekeleza ilani asilimia zaidi ya 100, na hiyo ndio dhamira ya serikali ya awamu ya 8. Aidha, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. CCM oye! Tunaamini chama kiko kwenye mikono salama. Amepokea kijiti kutoka kwa Dr. Shein, chama kikiwa salama, naye ataendeleza spidi na ari ile ile ili kuendeleza dhana ya mapinduzi. Ndugu wananchi, nichukue fursa hii pia kumpongeza kwa dhati kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kupeperusha bendera ya taifa letu katika hali ya usalama na amani, lakini pia kuendeleza kudumisha muungano wetu ambao unatuunganisha baina ya Zanzibar na Tanganyika. Haya ni miongoni mwa matunda ya mapinduzi. Mapinduzi! Kwa kweli tunampenda Mama Samia, ameonyesha nguvu ya mwanamke na uwezo wa mwanamke pindi anapopewa dhamana. Dr. Samia oye! Ndugu vijana na ndugu wananchi, lazima tuelewe tuko kwenye kilele cha kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini dhana na dhamira ile ile ya ukombozi, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikiendelea kuisimamia. Tulipindua mkoloni, lakini sasa tunapindua changamoto mbalimbali na kuleta maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi, ya kielimu, ya kisiasa kwa wananchi. Na hii ndio filosofi na dira ya mapinduzi yetu matukufu. Sisi tuliopo hapa wote ni vijana, lazima tujue hili ndio jukumu letu la msingi kama vijana katika kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hatuna mkoloni wa kumpindua, lakini sasa ni kupindua changamoto mbalimbali tulizonazo katika maeneo yetu na kuboresha kwa ajili ya maendeleo endelevu katika maeneo yetu. Ndugu wananchi, tunazindua kituo hichi cha mafunzo ya vijana hapa Bweleo. Walionitangulia walisema kituo hichi kitakuwa ni chachu cha mafunzo mbalimbali kwa sisi vijana ambao tuko hapa. Patafundishwa useremala, patafundishwa ushoni, patafundishwa upishi, patafundishwa mafunzo mbalimbali. Sisi kama vijana lazima hii fursa tuitumie. Lazima tuitumie ili rasilimali ambazo zimewekezwa hapa ziweze kurejesha. Sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 tuliahidi ajira 300,000. Tulipoahidi ajira 300,000 hizi hatukuwa na maana ya kuwa wote tutawaajiri vijana ndani ya serikali. Maana yetu ni kwamba tutaweka mazingira rafiki kwa kila mmoja ili aweze kupata fursa ya kujiajiri. Na hapo tunaamini uanzishwaji wa miradi hii ya vijana itaweza kwa kiasi kikubwa sana kupata mafunzo, na kama katibu mkuu alivyoeleza, baada ya mafunzo haya watawezeshwa katika idara ya uwezeshaji ili kupatiwa mitaji ili zile taaluma zao ambazo watajifunza hapa wataweza kuzifanyia kazi na baadaye wataweza kujiajiri.
Hii ndio dhamira ya serikali ya awamu ya 8 tuliposema tunawekeza na tunaahidi ajira 300,000. Naamini kwa utaratibu huu tutazidi ajira 300,000 kwa visiwa vyote Unguja na Pemba. Nimefarijika sana kusikia kuwa tayari kuna madarasa mawili ambayo yameanzishwa, madarasa shamba katika eneo la Pangani kwa Pangae kwa upande wa kisiwa cha Unguja, lakini katika eneo la Mjini Ole kwa upande wa kisiwa cha Pemba, kwa ajili ya kuwawezesha vijana pia kupewa mafunzo ya ufugaji wa kuku. Inahitajika Wizara ya Habari tuendelee kusimamia kuhakikisha chuo hichi kinakuwa chuo cha ufundi kweli, ambaye katoka hapa anakuwa amekwiva. Tuwe na wataalamu ambao wamesomea ili vijana watu hawa waweze kusoma wakiwa timilifu kabisa. Hatutaki tukutane na changamoto ambazo tuko nazo katika taasisi nyingine za elimu. Mwanafunzi ameshasomea program fani fulani, lakini akiambiwa tenda hana uwezo wa kutenda. Katika vituo hivi hili lazima tulianze kulizuia mapema kabisa kwa kuhakikisha tunavyo vifaa stahili, lakini tunao wataalamu stahili wa kufundisha na kutumia vifaa hivyo. Lakini mshukuru mkandarasi ambaye pia na yeye kwa kiasi kikubwa na mshauri elekezi walisimamia kazi hii ya ubora, na leo jengo hili linazinduliwa likiwa limependeza, likiwa na viwango vyote. Nishukuru serikali ya mkoa na wilaya pamoja na shehia wote kwa kushirikiana katika ujenzi huu kwa mashirikiano makubwa. Kama taarifa ambayo tulipewa, wapo wananchi ambao walikubali kutoa eneo lao na wakapewa fidia ambayo kwa kweli haiwezi kuworth ile thamani ya eneo hili ambalo wametoa. Nitoe salamu za dhati kwa Chama cha Mapinduzi wilaya hii na wao ambao wanasimamia wanavyoona chama cha serikali ya awamu ya 8 inatekeleza ilani. Wamekuwa wakifuatilia kwa karibu kuona kwa jinsi gani tunaendelea kutekeleza ilani, na wao ndio waajiri wetu, mwisho wa siku watakuja kutuhoji. Nitoe shukurani kwa vijana wote kwa utayari wenu wa kukubali kuja kuhudhuria mafunzo haya. Hii ni fursa tuitumie kwa umakini ili mwisho wa siku tuweze kufanikiwa. Nitoe shukrani na pongezi za dhati kwa wahisani wote kwa njia moja au nyingine, taasisi zote kwa njia moja au nyingine ambazo zilisaidia kufanikiwa kwa hao. Mwisho kabisa nitoe shukrani za dhati na pongezi kwa wote ambao wamefanya shughuli hii ya leo ikafana kwa kiasi kikubwa sana. Kamati ya maandalizi ya sherehe, hongereni sana. Lakini pia wale ambao moja kwa moja leo hii wamefanya shughuli yetu kuwa ya maana sana, akiwemo shehe wetu waliosoma dua, waliosoma utenzi, vikundi vya burudani, kakaangu MC Du, DJ wangu, lakini na vijana wote kwa kuhamasisha sherehe hii na ikafana kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kusema hayo, nitoe wito kwa uongozi mzima wa wizara kuhakikisha jengo hili zuri litaendelea kubakia hivi na uzuri wake huu wa kuonekana, lakini uzuri wa mafunzo ambayo yatatolewa katika kituo hichi, itakuwa tumesaidia sana serikali yetu. Sasa natamka rasmi kuwa kituo hichi cha mafunzo ya vijana Bweleo nimekizindua rasmi leo hii tarehe 5 Januari 2023. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.